Lipo tumaini la kuinuka tena, lipo tumaini la kusimama tena, lipo tumaini la kusonga mbele tena. Simama, usikatie tamaa hapo. Simama, bado safari inaendelea. Zaburi ya 146 mstari wa 5, heri ambaye Mungu wa Yakobo ni Mungu wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Safari ya Hajiri na Ishmaeli, ambaye Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu, Hajiri alikuwa ni mjakazi wa Ibrahimu pamoja na Sarai mkewe. Historia zinatuambia baada ya kukua kidogo mtoto Isaka, basi babaye na mamaye walimfanyia kalamu. Siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya, sherehe ilifana sana, maana mtoto wa ahadi amezaliwa. Bahati mbaya sana ilikuwa kwa yule mwanamke Hajiri na mtoto wake. Sarai alipomwona yule mwana wa Hajiri Misri, ambaye ni mwana wa Ibrahimu yani Ishmaeli, alipokuwa akifanya ziaka, jambo lile lilimuumiza sana Sarai. Sara akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hawezi kulisi pamoja na mwana wangu, yani Isaka. Neno hili lilikuwa ni neno baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye ambaye ni Ishmaeli. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila kwambialo Sara mkewe basi lisikilize. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu maneno yenye ujasiri na unabii mkubwa. Mungu akamwambia Ibrahimu, naye mwana wa mjakazi wako nitamfanya kuwa taifa, maana huyo naye ni uzao wako. Ibrahimu kwa kutii na kuisikia sauti ya Mungu akakubaliana na jambo hilo. Akaamka asubuhi na mapema ili kumwandalia chakula Hajiri pamoja na mwanaye Ishmaeli waliofukuzwa. Maandiko anasema Ibrahimu akatwaa mkate na kiliba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akaelekea katika jangwa la Beersheba. Safari ilikuwa ni ngumu sana kiasi cha kwamba walichoka mama na mwanaye. Lakini maandiko anasema yale maji yakaisha katika kiliba. Hapo ndipo pakawa pana shida kubwa, maana walikuwa kwenye jangwa, na kiwango ambacho mateso aliyokuwa anapitia ilifanya mama amuache mwanaye chini ili asimuone mwanaye anavyokufa, pengine awe mbali kabisa na mwanaye, mwanaye afe akiwa mbali na mamaye, maana ameshindwa kumsaidia. Akamweka chini ya kijiti, huku uchungu ukiwa ndani ya moyo kwamba ndio mwisho wa mwanaye. Basi naye akaenda mbali kwamba akafie huko, maana jangwani hakuna maji kabisa, ni mateso makali, kiwango ambacho hakuna yeyote anayeweza kuwasaidia. Wakati mama anaondoka, mtoto analia, kijana analia, anaona mama kwamba ndio mwisho wa maisha. Mama naye anatoa machozi, anasema bora nikae mbali nisimuone mwanangu anavyoangamia. Lakini hapo nyuma tunakumbuka Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba Ishmaeli naye atamfanya kuwa taifa. Lakini katika namna ya kufikia ndoto tunaona mauti inaonekana mbele ya Ishmaeli. Tunaona mauti inaonekana mbele ya Ishmaeli pamoja na mamaye. Lakini ili Mungu aweze kulitimiza neno lake ya kwamba mbeba maono hawezi kufa kabisa, tunaona Mungu akasikia sauti ya Ishmaeli akiwa analia katika mahali ambapo hapana msaada kabisa. Maandiko anasema Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu.